Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Kutokea hapa lazima mama yetu huyu. Kutokea hapa maeneo ya Superdome Masaki tuko na Monalisa. Mambo vipi?
Safi kabisa, mzima.
Mzima?
Alhamdulillah.
Umependeza.
Ah, nashukuru. Si bodi nayo inachangia.
Tuambie rangi ya chocolate.
Eh.
Okay. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wataka wafahamu kile ambacho kwa kinaendelea siku ya leo, ni kipi ambacho kuna kiwasilisha hasa.
Leo hii hapa nimekuja kuwaletea Watanzania habari njema kabisa. Ni kwamba nimeandaa tuzo za wanawake mahiri kwenye michezo, sanaa na utamaduni ambazo zinajulikana kama WISAC. Kwa kirefu ni Women in Sports, Arts and Culture. Tuzo hizi zitafanyika hapa pale Superdome Masaki tarehe 3 Novemba 2023 ambapo tutatunukia wanawake mahiri 25 kwenye vipengele 25. Kama nilivyosema ni Women in Sports, Arts and Culture. Kwa hiyo tunaangazia wanawake wote ambao wanafanya sanaa mbalimbali. Unajua sanaa ni pana. Yaani ukiongelea sanaa ni very wide. Kuna sanaa zingine hata wewe mwenyewe uzijui ndio utaziona siku hiyo. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo tumevitengeneza na kuanzia leo ama kesho vitaanza kupanda kwenye social media zetu ambazo ni Monalisa TZ pamoja na Mwafrika Asilia Limited. Kwa hiyo watu wakiviona watapendekeza majina ya watu ambao wanaamini kwamba wanastahili kushinda hizo tuzo, na hata kwa watu ambao hawapo kwenye social media lakini wanafanya hizi kazi pia wanaruhusiwa kuwapendekeza kwa niaba yao. Kwa hiyo yes, vipengele nimeshavitaja tayari, ya tutagusia kwenye michezo, filamu, muziki, sanaa mbalimbali, performing arts, sanaa za ufundi za mikono, upishi, makeup artists, yani sanaa zote kweli kwa upana wake.
Umekuwa ni mtu ambaye unakuja na vitu vingi sana, ukitoka hiki unakifanya hiki na vingi vimekuwa vikifanikiwa. Nikupongeze kwenye hilo pia. Kwenye hili la kuandaa tuzo, ni kipi hasa ambacho umekiona na ukasema ukapata ule msukumo wa kusema ngoja nianzishe hizi tuzo kwa ajili ya wanawake? Kipi kilikusukuma hasa?
Mimi nimekuwa kwenye hii tasnia kwa muda mrefu sana. Naweza kusema mimi ni nguli kwenye tasnia hii. Nimekuwa zaidi ya miaka 23 nikifanya sanaa hii ya uigizaji, lakini pia nimekuwa mtangazaji wa redio na televisheni. Najua namna gani wanawake wanahaswa kupenya hadi kutoka katika sekta hii, na najua jinsi gani ubunifu unavyochukua akili na muda mrefu sana, alafu watu wengine wanaweza wakawa wanachukulia kama poa poa tu, umeelewa? Na sijaona mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuwatunukia wanawake hawa, lakini hakuna mtu amefanya hivyo. Wengi wanachukua tu wanawake wajasiriamali nini, lakini hamna mtu amewaona wanawake ambao wanafanya sanaa za moja kwa moja, utamaduni pamoja na michezo. Sasa mimi nikaona mimi nisipofanya mfano nani atafanya? Kwa hiyo nikajichallenge mwenyewe nikasema wacha nifanye mimi, na wengine wakiona kama inatija kwa wanawake wa Tanzania wenye wanaofanya hivyo, basi na wao wataungana na mimi katika kulifanya hili, au na wao wafanye vingine zaidi, ili tuwape motisha. Jamani, kazi hii tunayofanya ni ngumu sana sana.
Mona, labda kama mtu anakuwa anauliza labda huenda Mona ameandaa hizi awards kwa ajili labda ya kupiga pesa. Maanake kuna story nyingi unakuta watu wanaandaga matamasha, lakini mwisho wa siku baada ya washindi na vitu vingine kuendelea unakuja kusikia story tofauti. Unaweza kumwaminisha vipi mtu ambaye anakutazama sasa?
Sasa in fact mimi ndo natumia pesa. Yani in fact mimi ndo natumia pesa.
Wewe unanufaika nini au faida yako ni nini?
Faida yangu mimi ni kuona mwanamke ambaye yuko kwenye sanaa anatambuliwa na kusherekewa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa, yani nikikwambia tuzo ambazo nimetunukiwa hapa Tanzania ni chache, lakini naamini nastahili kutunukiwa zaidi.
Kwa hiyo kwa nini kuna watu wengine wanafanya vitu vikubwa wasitunukiwe? Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kumtunuku mwanamke huyu na kuambia bwana, endelea kufanya hicho unachokifanya. Yes.
Labda wale unakuta mwanamke anaendesha gari labda tena mabasi ya mkoa, unakuta watu wanamkebei kwa namna moja au namna nyingine, bwana wewe unajua hizi kazi sio za wanawake, yani kama haiko sawa. Wewe unavyohisi mpaka kuweka hizi awards, ni vitu ambavyo umevizingatia pia kwa wale wanawake ambao wanakuwa wanapitia changamoto kama hizo labda?
Exactly. Kuna watu wanafanya sanaa za sarakasi. Kuna mtu unakutana naye anafanya sculpture, anaokota makopo, anaokota machuma, anatengeneza sanaa inasimama. Na ni kazi ya kiume kweli kweli. Ukimuona mwanamke yupo kazini kavaa overall huwezi kuamini. Kuna watu wanafanya sanaa yani za ajabu, yani ngumu. Sio, umenielewa? Kuna familia ambayo hawaelewi kile ambacho wanakifanya, lakini sisi tunataka tuwaambie kwamba tunawaelewa na kazi za sanaa ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, na ndio maana WISAC Awards 2023 slogan yetu inasema kazi kazi.
Madam, kwanza hongera pia kwa hichi ambacho umekizungumza, lakini siku zote watu wamekuwa wakisema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Nakumbuka kuna kipindi pia ulimpeleka mwanao nje kusoma. Kuna mambo madogo yalitokea watu wakaongea sana mitandaoni, baadaye hata na wanawake wengine kama Kajala pia amekuwa akipigwa sana maneno kama haya. Mara nyingi unaoangalia na uzungumza yale maneno anakuwa ni mwanamke pia. Wewe umeanzisha leo tuzo, tutegemea wakitokea baadhi ya watu pia wakizungumza negative kuhusu hichi ambacho unachokizungumza, utakipokea vipi?
Yani nategemea. Yani kwanza sitotegemea watu wasizungumze, nitashangaa. Yani binadamu kuongea lazima waongee. Whether umefanya kitu kizuri au kibaya, wataongea. Na hizo ndo challenge za kufanya wewe ukue. Sasa unafanyaje kitu watu waongei? Watu lazima waongee jamani, ongeeni. Yani ongeeni, kosoeni, ongeeni.
Hizi Monalisa uko na deal nazo vipi hasa unapoona kwa wataki wewe?
Mimi nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Nimeshaandikwa vya kutosha, yani kwa ubaya, kwa uongo. Sijui umenielewa. Hii ndio kazi tulioichagua. Huwezi kumzuia mtu kuongea. Yani kila mtu anaongea jinsi anavyojisikia. Na in fact watu wanakujua kuliko unavyojijua wewe. Yani unashangaa mtu anaongea kikitu, he, huyu ni mimi.
Kijuaje hichi?
Yani kwanza sio kakijuaje, yani mimi mwenyewe sikijui. Yani mimi mwenyewe sikijui, yeye kakijuaje? Of course vingi tu. Yani vingi tu vinaandikwa vya uongo, vinasema vya uongo, lakini kwa sababu ndio path niliyoichagua, lazima ukubali hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naangalia na silaha yangu kubwa, you'll never see me talk wala kurudisha, yani kwamba sijui nini. Sema, ukimaliza utalala, afu yatapita, kesho tutaamka, tutaendelea na maisha.
Kuna wanawake wenzako wanashindwa kuyafumbia haya, anabidi wenyewe wanaongea.
Kila mtu na moyo wake. Kila mtu na moyo wake. Kuna mtu hawezi kuvumilia, lakini mimi nashukuru Mungu na moyo wa kuvumilia. Ndiyo inauma, hamna mtu asioumia kusemwa vibaya, kuambiwa vitu vya uongo, kusingiziwa, lakini kwa sababu umeamua kufanya hivyo, unayapokea, unanyamaza, unapiga goti, unasali, unamshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Monalisa, nataka uzungumze na mwanamke ambaye anakutazama yuko nyumbani, ambaye labda inawezekana mtoto wake wa kike anapitia changamoto, lakini yale maneno anayoambiwa na watu yanamkatisha tamaa, anashinda, analia, anatoa machozi na nini. Wewe umeshawahi kupitia hizo changamoto na umezishinda. Una lipi la kumwambia huyo mtu?
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na uamini kwamba everything happens for a reason. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo kitu kikitokea unakichukua, unakipokea, alafu unamwachia Mungu, unamuomba Mungu akutie moyo wa ujasiri uyashindwe. Nothing is permanent. Kila kitu kinapita, kinaondoka. Kwa hiyo maumivu ya sasa hivi ndio unaumia na maisha yataendelea. Jifunze tu kuwa calm. Kwenye situation yoyote ukikurupuka kuongea ama kujibu lazima utaharibu. Kwa hiyo mtu akikusema wewe unajinyamazia kimya, unatafakari kwanza. Na jibu kubwa kabisa zuri ni kumnyamazia mtu kimya.
Uacha.
Nakwambia anaanza mwenyewe, huyu mbona hivi?
Inakuuma kwa ndani ndani.
Mbona haongei? Mbona anijibu? Mimi namtukana hivi, mimi namfanya hivi, mbona anijibu? Sijui umenielewa. Wewe nyamaza kimya, yatapita tu.
By the way, unaionaje sasa hivi sanaa ya Bongo Movie, kwa sababu ulishia kupita huko na unafanya pia, unaizungumziaje?
Oh, by the way, wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana. Yani hata ukiangalia unasema yes, yani watu wanafanya kazi nzuri. Production chache lakini Good quality, watu wametulia, watu wanapata hela nzuri sasa hivi tofauti na sisi. Sisi tumejitolea sana hadi kufika hapa. Lakini watoto wa siku hizi dakika 2-3 mtu anapata hela akienda location. Kwa hiyo mimi kiukweli napenda kile wanachofanya na ndio maana mimi nimekuja na hizi tuzo kuambia wao wanaofanya, wa zamani, wa sasa na watakaokuja, kuambia kwamba mimi nafurahia hichi mnachokifanya na ndio maana nawatunza hizi tuzo.
Nimeona pia Uwoya mwanamke mwenzako pia aliandaa movie Olema, Arusha kule alienda pia, sikukuona.
Ndio. Haujaniona kwa sababu sijaalikwa, lakini pia kama ulipitia kwenye mtandao wake ungeona kwamba mimi ni mtu wa kwanza kwanza ambaye nilimwambia sasa hapa dogo umefanya jambo zuri.
Umeupiga mwingi.
Yani yale mambo ya kuoga na maziwa yaache. Haya sasa ya Olema ndo ya ukweli kabisa. Yani kiukweli mimi sijaiona ile filamu, lakini nimeona some few shots, very nice, color nzuri, shots nzuri, story imetulia. Sijui kwa huko mbele kwa sababu sijaiona yote, lakini kile ambacho nimekiona ni kitu kizuri kiukweli kabisa, na nimependa watu ambao wameenda kumsupport, na hata mimi namsupport japo kimya kimya, lakini namsupport kile anachokifanya. Nimependa, yani nimependa mpaka nimependa tena. Very nice.
Tumalizie na hili. Inakuuma kiasi gani unaposikia wanasema watu Bongo Movie bana, scene zao wanachezea chumbani, sebleni, wapi wanachukua na shot kadhaa labda pale Kariakoo, tumemaliza. Inakuata kwa namna gani maneno kama yale yanapozungumzwa?
Sasa watu lazima wazungumze. Yani wewe usifikirie maneno ya watu. Wewe fanya kazi.
Okay.
Sasa kama kazi yake imemwambia fanya chumbani, utamlazimisha atoke exterior?
Tubadilike, watu wanasema.
Sasa sawa, unabadilika, lakini kutokana na story inavyoenda. Kama story inataka chumbani, wewe ubadilike tu uende ukaichezee nje.
Watu wanataka
Lakini pia msione hivi jamani, watu wanajibana budget, watu wanajibana kutengeneza hicho mnachokiona. You really need to appreciate, kweli kabisa, you really need to appreciate kitu ambacho mnakiona, mnaletewa kutazama. Watu wana hustle sana mpaka kuweka hizo production hapo mnapoona, na ndio maana WISAC sisi tunajua machungu ya hawa wasanii. Ndio maana tunataka kuwatunukia, kuwasherekea. Wengine pengine hawawezi kuwaelewa, wanaongea tu na ni haki yao kuongea, lakini hawajui undani.
Maana watu wanauliza kwa nini hatuoni Netflix? Tunamuona labda Idris ndo anakuwepo kule, lakini wasanii wengine hatuwaoni.
Sasa Netflix ni channel mababa, ni mchongo, ni channel. Kama una channel unapelekaje vitu?
Unataka kuniambia kila mtu anaweza kaingia kule?
Sijui, mimi mwenyewe sijaingia. Kwa hiyo siwezi kusema kitu ambacho ndio nakwambia sasa, sina mchongo huo.
Channel.
Sina mchongo huo, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo yani hivyo, yani mtu ukiwa na michongo hiyo, mbona acha tu Netflix, mbona wengine wapo Azam, mbona wengine wapo DStv? Kila mtu na michongo yake. Kwa hiyo tusilazimishe kwenda Netflix. Kwanza tutengeneze vya nyumbani, tunavikubali, tupo sawa. Tupo sawa kwenye kila kitu. Tukipeleka nje ku represent our country, watu wanajua kabisa hii production imetoka Tanzania. Thank you so much guys.